Uliniona toka mbali.
Sister, wewe ni mtawa, utunzi ni moja kati ya ndoto zako?
Kwa kweli namshukuru Mungu, ninapenda kuimba na nina kipaji pia cha kutunga nyimbo.
Lini ulianza kutunga, sister?
Kwa kweli nimeanza muda mrefu, nimetunga nyimbo nyingi, lakini katika hizi ambazo zimekwenda hewani ni chache. Nimekwenda wimbo wa uliopita sasa hivi wa Mtakatifu Gemma, ulikuwa na wimbo wa Shangilia Jubilei, Nena Bwana kwenye CD yetu ambayo tumetoa. Basi na mimi nimetoa mchango wangu hapo katika utunzi wa nyimbo.
Watawa tunafahamu mko na shughuli nyingi sana. Unagawaje muda wako wa utunzi na shughuli zako za kitawa huku nyingine?
Nikwambie kitu, kipaji kikiwasha hata usiku Yani huwezi kulala.
Huwezi kuzima. Wacha we.
Dakika 5 zinakutosha kufanya jambo kwa Mungu.
Okay.
Ndiyo.
Watunzi wa kike ni wachache sana. Ili unalionaje?
Pengine Mungu anagawa vipaji tofauti tofauti, lakini sidhani kama ni wachache, pengine wanaogopa kujitokeza.
Inasemekana wanakwaya wa kike wanaogopa nota. Ni kweli jamani? Eti ni kweli mnaogopa nota? Sasa mnasubiri nini jamani eh? Eti sister, ni kweli wanaogopa nota?
Sidhani kama tunaogopa nota. Kwa sababu mimi nikupe siri moja.
Ndio.
Unajua Mungu anaweza akakupa kipaji cha kutunga wimbo, lakini unaweza usijue nota. Lakini ukajua kutunga wimbo mpaka na sauti.
Kwa hiyo subiri kwanza sister. Unaweza ukatunga wimbo ushindwe kusoma nota?
Kabisa kabisa.
Okay. Jamani mmesikia? Kama una kipaji cha kutunga mtazamaji, wewe tunga tu, swala la nota linaweza likaja baadaye, si ndio eh? Kuna madarasa siku hizi jamani, mnaruhusiwa kwenda kusoma na kujifunza masuala mengi, si ndio? Sister, watunzi wanatakiwa kuzingatia mambo gani katika kutunga wimbo, hasa muziki mtakatifu tukizungumzia?
Kwanza maudhui yenyewe, unataka kutunga kuhusu nini?
Yes.
Alafu pia kuzingatia vina hivyo kama tulijifunza mambo kwenye mashairi.
Vina na mizani. Ah, kumbe na huku vipo eh? We acha we.
Maana ukiimba ovyo nota zinaweza zikakataa.
Okay. Sasa unasoma nota?
Mimi kusoma nota sijui.
Sasa unasubiri nini ndugu yangu?
Lakini nina mpango wa kujifunza.
Mpango wa kujifunza.
Ila nadhani kipaji tu kutoka kwa Mungu.
Kipaji kutoka.
Na mpaka mtunzi mwenyewe, amini wale wanaoweka nota wanasema huyu ameimba nota hii, ametumia sijui ni key hii, sijui ametumia key hii. Kwa hivyo basi tunamshukuru Mungu kwa vipaji alivyovigawa.
Okay, mtazamaji wa Sauti Live, niendelee kukuthibitishia kwamba wanawake wanaweza. Wanawake wakithubutu wanaweza kuleta mema katika dunia, lakini hata wanaweza kuifanya dunia kuwa paradiso kama tunavyoona mama zetu wa Mtakatifu Gemma huku akiendelea na shughuli zao za kitawa, lakini pia anakumbuka kwamba mimi ni Mkristu Mkatoliki, nipo ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume, nina kipaji hiki, kwa nini nisimwimbie Mungu wangu, si ndio eh? Mimi nikushukuru sana sister, lakini una wito gani kwa watunzi wa kike? Wapo wachache sana hapa nchini kwetu.
Mimi ni waombe watunzi wote mnaojisikia kuimba na hasa wa jinsia ya kike, njoni tumwimbie Mungu, tupaze sauti zetu. Mungu atafurahi kupitia vipaji vyetu alivyotujalia.
Asante. Natamani uimbe wimbo wa Mtakatifu Gemma hapo walau hata kwa ufupi tu.
Takatifu Gemma, somo wetu, tuombe mama kwa Mungu. Ewe Mtakatifu Gemma, mwombezi wetu, utuombe mama kwa Mungu. Mama, asante kwa ulinzi wako, asante kwa maombezi yako.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu.